Wewe binafsi ndipo utaenda mbele za Bwana na useme, Mungu, nimekosea. Ndiposa ujumbe wa leo unapata hata wengine wanaposhona nguo zinafanana, wanapofanya kila kitu wanafanya pamoja. Siku huwezi isha kabla hawajaonana, siku huwezi isha kabla hawajatembeleana. Hawa marafiki ambayo ni James na Paul walipokuwa wakitembea walipata mche ama seedling, wakaona ya kwamba hii seedling wakienda wakipanda itaweza kuwa na manufaa kwao, itaweza kuleta baraka katika maisha yao, itaweza kuleta baraka katika jamii ya kwao. Paul akachukua hiyo seedling akaenda akapanda, na alipopanda hiyo seedling, kila asubuhi alipokuwa akiamka akawa anaomba Mungu na kushukuru Mungu na kuliinua jina la Mungu, na anaketi pale pale nyumbani. Alikuwa hata anafunga siku moja kwa wiki, na anaomba kabisa, anakemea pepo, analia mbele za Bwana, Bwana abariki ile seedling, ili ya kwamba ile seedling iweze kuwa mti mkuu na iweze kumbariki. Baada ya kuomba asubuhi, anakaa pale tu anakunywa chai, anaendelea na maisha yake. Jioni pia anaomba, anaenda analala. Akafanya namna hiyo mpaka mwezi ukaisha. Naye James alipoenda akapanda seedling yake, kila siku alipokuwa anaamuka anaomba akishukuru Mungu, anaomba akisema, Mungu, naomba ubariki mti wangu, huu mti uweze kuwa mkubwa, huu mti uweze kunawiri. Na anapomaliza kuomba, anaamka, anachukua maji, anaenda na umwagilia. Anapomwagilia maji, anaangalia pale chini, anahakikisha kwamba ile mti inapata jua. Anajaribu kuchanganya changanya ile udongo ili ya kwamba ule mti uweze kuwa katika maeneo ambayo yako sawa, ambayo yanafaa kwa ajili ya mti kumea vizuri. Pia naye akafanya kwa mwezi, kila siku alikuwa anafanya hivyo, anaomba, anaenda anawekea maji, anaenda anatoa zile weeds ili ya kwamba ule mti uweze kuwa katika mazingira yaliyo sawa, mazingira ambayo itasababisha ule mti uweze kuwa mzuri. Baada ya mwezi ulipofika, Paul akaenda kwa James akasema ya kwamba mbona huyu Mungu alikataa kusikia maombi yangu na amesababisha mti wangu umekauka, kwa sababu yeye mti wake aliushikilia na maombi peke yake, hakuchukua hatua ya kuhakikisha ya kwamba ijapokuwa anaomba, ulihitaji uweze kupata maji, ulihitaji uweze kupata rutuba, ulihitaji uweze kupata jua, ulihitaji aweze kuangalia ili ya kwamba usije ukamezwa na gugu. Kwa hivyo akaenda kwa James akasema, mbona Mungu amenichukia namna hii? Mbona Mungu amekataa kusaidia mti wangu? Mbona Mungu amekataa kusikia maombi yangu? Mbona Mungu amekataa kujibu maombi yangu? Badala ya kubariki mti wangu ameulaani. Na tunajua tu kuna wakati Yesu alipoona mti akaona una matunda, aliweza kuulaani. Na kesho yake wanafunzi walipoona ule mti ulikuwa umekauka kuanzia kwa mizizi. Kwa hiyo hata akasema huyu Mungu ameamua kulaani mti wangu jinsi alipolaani ule mti ambao ulikosa matunda. James akamwangalia kwa kusisitika sana, lakini akamuuliza, je, huu mti wako baada ya kuupanda, je, ulikuwa unawekea maji? Ulikuwa unawekea maji mara ngapi? Ulikuwa unaenda kuangalia mara ngapi? Ulikuwa unahakikisha kwamba unapata jua? Paulo akajibu, sikuwahi kuwekea maji. Mimi niliamini tu kwa kuomba na kufunga, na niliomba nikifunga. Kwa hivyo nikaachia Mungu mambo mengine, nikamwachia Mungu hiyo kazi nyingine. Mti wa Paul uliyeyuka ama ulikauka kwa sababu alikosa kuchukua action. Kwa hivyo Wewe kama utakuwa na imani na ukose kuchukua hatua, utakauka kama huu mti ambao Paul alikuwa amepanda na kakosa kuchukua hatua. Kwa hivyo, ili ya kwamba imani yako iweze kuleta impact, ni lazima uchukue hatua. Ili imani yako iweze kuleta mabadiliko, ni lazima uchukue hatua. Unapopeleka kila kitu mbele za Bwana, unaposahau kila kitu ambacho hakiwezekani na kuamini katika huyu Mungu na kuchukua action ambayo inabadilisha hali, uweze kuomba imani, uweze kuishi imani na uweze kuchukua hatua, kwa sababu ukichukua hatua ndipo utaona manufaa ya imani kama iko pamoja na matendo. Ndugu yangu, dada yangu, siku hii ya leo nawapa changamoto, ile imani ambayo uko nayo, hebu ukaisapoti na action, ukaisapoti na kuchukua hatua, na kuhakikishia kama utafanya hivyo, utaona mabadiliko katika maisha yako, utaona mabadiliko katika maisha yako. Imani ambayo uko nayo, Yesu akasema kama utakuwa na imani hata kama ni ndogo, kama mbegu ya haradali, utaambia ule mlima uondoke, na labda mlima hautakuwa physical mountain, itakuwa mambo ambayo yako katika maisha yako ambayo yanakutatiza, itakuwa mambo ambayo yako katika maisha yako ambayo umetazamia Bwana akutendee. Dada yangu, ndugu yangu, siku ya leo, imani yako ambayo uko nayo ifanyishe kazi, imani yako ifanyishe kazi.